Mtume anasema mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha. Kiuhakika Qur'ani ndiyo kanuni yetu kuu ya maisha. Ukitafuta kanuni ambayo ni kinyume na Qur'ani, elewa umefeli. Hata kama utaona na maendeleo, maadam Qur'ani umeiweka pembeni, utafute chochote unachokiona kitakupa maendeleo, elewa umefeli hapa duniani, kaburini na kesho akhera, huna chako. Kwa hali hiyo, tunawashajiisha watoto na watu wazima waisome Qur'ani kwa sababu ndiyo kanuni yao ya maisha. Anayetumia kanuni kinyume na Qur'ani, kama nilivyosema, lazima atafeli. Na tuelewe, sheitani halali, wanafiki hawalali, na wabaya wote hawalali. Wanakutafuta wewe na mimi tuiache Qur'ani ili tuishi wanavyotaka wao. Ndio maana unaona tunapambiwa vitu vingi. Nitoe angalizo, sisi tunaandaa mashindano haya sio kwa ajili ya watu wapate zawadi, la, ili mjue, kwa sababu usije ukawa unashiriki hapa ili upate zawadi. Wallahi, kwa kanuni ya madrasa yetu Ummatul Islamia tunakwambia wewe umefeli na hatukutaki. Kuna watu mnakimbizana kutafuta hela, kutafuta zawadi, lakini mnaacha kitu kikubwa ambacho ni ikhlasi. Ukisoma Qur'ani uisome lillahi, sio lifulusi. Kuna mwaka jana hapa tumegawa zawadi, watu wanasema zawadi hizi hazifai, tutagawana vipi mtungi? Nyie walimu muogope Allah, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Mtoto hifadhi yeye, nyie mgawane. Kwani sisi hapa hatuwapi walimu zawadi? Hatuwapi? Na wauliza, hatuwapi? Sinawauliza nyie walimu, hatuwapi sisi zawadi? Hatuwezi kusema mshahara, hakuna mshahara. Utamlipa nini mwalimu anayesomesha Qur'an? Utamlipa nini? Sasa nyoyo zinaharibika kidogo kidogo. Mwaka jana watu wanachukua mapikipiki wanakimbiza watoto. Mtoto mmoja anaenda mashindano 20. Sasa anaenda kufanya nini? Na usia pamoja na kuhusia nafsi yangu, msije mkasoma Qur'ani kwa sababu ya nini? Nisikilizeni, kwa sababu ya nini? Msome kwa ajili ya nani? Aiwa, hapo tutaelewana. Lakini nyie mnekuja kwa nia ya zawadi, mtakuja kosa. Iko siku Mungu atawanyima kabisa. Na nyie walimu mnaoandaa watoto kwa ajili muwafanye biashara, hiyo biashara imedoda. Wallahi imedoda. Kwa sababu gani itadoda? Kwa sababu wewe hufanyi kwa ajili ya Allah, kumbe unamwandaa mtoto kwa ajili ya biashara. Hatutaki. Ummatul Islamia hatuna biashara hiyo. Sisi tunaandaa ya mashindano kuwashajisha watoto waipende Qur'ani. Tumeandaa kwa sababu gani? Tukikupa sisi motisha, tunakupa motisha tu ili umepoteza muda kidogo, Allah upate angalau, Allah akujalie upate juisi unywe au maji unywe au nguo nzuri uvae basi. Lakini sisi hatufanyi eti mashindano haya ili wapatikane washindi na washindwa. Wote wameshinda, wote ni basi tu. Kama vile unaniona mimi nimeumbwa mweusi, kuna mwingine mweupe. Kwa hiyo na ukijiona umepata, usije ukamwangalia yule ambaye hajapata kuwa amefeli. Hakuna aliyefeli. Kwa hiyo nitoe shukurani za dhati bila kupoteza muda. Muda ni mfupi sana, kama Allah alivyosema, ayyama madudat, masiku ya mwezi wa Ramadhani yamekwisha, yamebakia masiku machache sana tumalize nini mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitoe shukurani za dhati kwa wale wote Waliochangia kwa namna moja au nyingine kufanikisha mashindano haya. Wallahi hatuna cha kuwalipa. Mpaji aliyokuwa bora ni Allah. Sawa eh? La kwanza. Pili, nitoe shukurani za dhati kwa washiriki wote mlioshiriki kwa namna moja au nyingine. Sisi mtoto aliyeingia au mwanamama aliyeingia akaandika jina lake anashiriki kwenye mashindano haya, lazima apate zawadi yake, lazima. Hata kama umepata sifuri, lazima utapata nini? Zawadi yako.